Thank you so much. My name is Cedric Mike Otieno. I'm the National Youth Leader for UDA. And today, I would like to appreciate our beloved President, William Samoei Ruto, and PS for Interior, Raymond Omollo, for the good work they have done so far in Nairobi, in Mathare and Ngong River. Alongside, we have seen numbers of youths are being employed. Climate change has really improved, and also insecurity in the area has really also improved. And in coming months, we are expecting the river to be clean, and we'll start experiencing some fish in the river that is going to help even the region or the society living along the river. Through the work of PS Raymond Omollo, the youths are behind you, and youths are really appreciating the effort that you're really trying to push to help the manifesto that we had in Kenya Kwanza. And we are really appreciating that, and continue doing the good work. For the issue Adani, which has been going on, we as Kenya Kwanza, we agree with the Adani deal, since it's going to help us in controlling, and also it is going to help us in terms of helping youth and having good infrastructure along the airport within Kenya, and a lot of investors and the tourism that are going to, we are soon expecting in the country are going to improve. Also, I would like to tell those people who are trying to fight our beloved president, William Samoei Ruto, the likes of Akina Morara and so, you have experience that last time I said, later you can joke with your mother's breast, but you cannot joke with your father's testes. So it is just the beginning of me working, and me being the national youth leader, I will make sure I'll deal with all of them so that we may be able to have peace in our country, and we give our beloved president chance to work, because we are only having 2 years. Kindly give us to work and a chance so that we can able to deliver the manifesto that we promised the Kenyan. Thank you.
Shukran sana. Labda nianze na issue ya umesema kwamba kuna mto ambao mnasafisha na zaidi ya yote mnasema kwamba mtaweka samaki kule ndani.
Yeah.
Je, Mkenya wa kawaida kijana anashangaa yeye atapataje nafasi ama kazi ya vijana itakuwa ni ipi katika ule mto?
Ya, kwa hiyo mto kwa sababu tuko na PS wetu wa Interior Raymond Omollo ameweza kwa department yake kutangaza kila mtu, kila youth apply na immediately anapata kazi bila kulipa kitu yoyote. Akisha apply anapewa kazi, anapewa mshahara, na pia kwa hiyo mto tutapata maji safi. Pia kwa hiyo mto tunaweza ku avoid mambo ya youth kukua bila kukaa tu na kuingia kwa mihadarati ambayo sio sahihi. So through PS Raymond Omollo, ningependa kuambia youth wote bado chance iko online, ingia uapply upate kazi.
Ukiapply una apply kazi upande upi? Maanake kuna sekta mbalimbali, labda kwenye ile shughuli labda ni ya kuleta samaki, maanake umeweza kutaja kwamba kuna samaki kule ndani.
No, okay, nikisema samaki inamaanisha ya kwamba president wetu amesema vizuri, anataka kusafisha maji ya hiyo mto, na kwa hiyo hawezi toa watu nje, ameamua au wenye wako within hiyo society, wenye ukaribu ndio awapee hiyo kazi na wanalipwa, na at the same time wanapata maji safi, na wakipata maji safi samaki tutapata kwa hiyo maji, na kwa hiyo pia hewa itakuwa mzuri kwa hiyo area, na at the same time tuna discourage mambo ya illegal dumping na mambo ya kukuwa na watu Nairobi hizo mawaste kutoka kwa mahoteli zetu, tupate venye zinaweza pita bila kuhatarisha maisha ya mwanadamu.
Tukiacha mbali na swala hilo, umeweza kutaja kwamba hapo jana tulimuona kinara wa upinzani ambaye sasa si kinara tena wa upinzani, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akisema kwamba Adani ni kati ya dili ambayo ni nzuri zaidi kwa Wakenya, ila Wakenya wanahisi kwamba kuna namna ambavyo wameweza kuwekwa kando kuhusiana na ile dili, na hapo juzi tu tumemuona Morara Kebaso ambao umeweza kumtaja akisema kwamba muuzaji ndiye mnunuzi. Sijui utasemaje kwa hili?
Venye niliwaambia huyo mtoto ni conman. Conman ni ule mtu mwenye anaitisha pesa yenye hajafanyia kazi. Sasa yeye anaweza fanya kitu yoyote, manake yeye ni kuongea, lakini hana ile ya kuonyesha ni hivi ndio ilifanywa. So kama anaweza toa karatasi aonyeshe ni mnunuzi mwenye ananunua ndio sijui anachukua, atoe karatasi. Morara, have an evidence. If you have an evidence, we don't have issue with you. And kwa ile ingine umeuliza nini? Swali gani tena?
Nimeuliza pia, je, unahisi kwamba ni kweli kwamba Mheshimiwa Arap Ruto ndiye anasema kwamba yeye ndiye anauza na ananunua?
Hapana, sisi kama Kenya Kwanza we are only supporting the government and we want the best for Kenyans. So through Adani deal is going to help us in many ways in controlling the economy that we are having, which is low, and also in controlling unemployment and controlling infrastructures and the tourism sector that we know very well that it has an impact in our country. Na pia venye nimesema, Raila Amolo Odinga pia aliongelea, na kama Raila Odinga anaweza ongelea mambo ya Adani na aseme ni mzuri, je, wewe unakaa hapo hapo chini unafikiria nini? Eh? Si wewe pia uone venye wewe unaweza support hii Adani, watu wako waendelee. Mambo ya kupiga kitu na hauna suluhisho hiyo, afadhali sasa unyamaze tu na wache sisi wenye tunashughulika na mambo ya sheria tufanye kazi zetu.
Tukitaka kumalizia hiyo issue ya Adani, unajua kitu kikipingwa sana ina maana kwamba kuna wale ambao washaona kwamba kuna masaibu ambao watakuja kutukumba baadaye. Je, kuna kitu ambacho kwa kweli ni fiche kule ndani ambacho labda Wakenya wangependa kujua?
Adani deal ni kitu imeko open, ni kitu yenye kila mtu anaweza soma venye hiyo mambo ya karatasi zilifanywa. So mtu asikudanganye. Kama wewe uko na ile doubting, enda online, zote tumeweka hizo those the documents that are being needed. Enda online, angalia hizo makaratasi na hivyo ndio itakuwa. Mambo zingine hizo ni porojo. Tafadhali.
Kwa uchunguzi ambao ulifanyika inaonyesha kwamba mnunuzi wa Adani ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu biashara kwingine na zikaanguka. Je, ni uhakika upi mnao kwamba akija kwenye Jomo Kenyatta International Airport kule kwamba atakuwa sawa?
Venye Raila Amolo Odinga alisema, aliongelea vizuri akasema Adani amefanya biashara kwa nchi tofauti tofauti. Hii si ya kwanza ya kufanya.
Lakini zikaanguka.
No, hata kama no, si kuanguka. Unaona, Adani amefanya kazi na expiring date ikifanyika kama sahii, he work with the contract. Ikiisha anaenda. Sasa si ati mtu ameanguka, hizo ni siasa. Hizo kuanguka, hizo ni siasa. Kwa sababu manake hatuna ile evidence tunaweza tuseme ni hii ilianguka.
Kama nimekusikiza tukianza, ulisema kwamba vijana kama Morara, hiyo ndio kazi yako kushughulikia na kuhakikisha kwamba hawawezi tena kuwalaghai Wakenya.
Yeah.
Kuna kisa kilifanyika kule kwenye Bomas na akapata kupata majeraha. Je, huenda ikawa wewe ndio miongoni mwa watu ambao walipanga?
Hapana, hiyo ni wananchi ndio waliamua, wamechoka na conmanship. Yeah, hiyo ni wananchi. Sio mimi.
Wewe unahisi kwamba huwezi mpa pole yule mwamba?
Mimi mwizi huwezi mpa pole. Kwanza mwizi nafaa kuwe prison. Na before prison anachapwa kidogo kwa matako ndio aende prison.
Yaani mikakati ipi ambayo umeweka kuweza kumzuia yule mwamba kuendelea kuwa labda kuwalaghai Wakenya namna ambavyo unasema?
Ni mimi kama kiongozi ya vijana, mi ni kutoka tu nje na tunapatana tu, kwa sababu hiyo tu ndio suluhisho. Tumejaribu njia zote na tumeona ni kitu yenye sasa watu wengine wamebadilisha kama biashara, na tutakubali hiyo.
Sasa hivi amerudi kwenye shughuli ya kwake ya Vampire Diaries na nimeona ameweza kuangusha moja akisema kwamba kuna barabara fulani ambayo ilitengewa hadi sasa haijaweza kukamilika. Sijui itakuwaje.
Venye nimesema, huyo ni conman na anafanya vitu ndio apate ile pesa.
Ya familia yake hiyo ajisaidie saidie. Kama ni hizo vile unasema atoe evidence. Akitoa evidence sisi hatutakuwa na shida na yeye, lakini kama hajatoa evidence sisi tutamchukulia sheria. Kama Gachagua ameshaenda, sisi kama watu wa Kenya Kwanza tutakaa chini tuone kiongozi mgani ambaye tunaweza kaa naye chini atuendeleze na hii kazi yetu ya serikali. Na pia Gachagua akishatoka tutadili na yeye bado, kwa sababu hatutamwacha.
Unamaanisha nini ukisema kwamba mtadili na yeye?
Kama kuna makosa alifanya, kama ashatoka kwa serikali, lazima serikali ichukue hatua kwake.